This lady is much better than any lady that we have ever seen.
Hi ladies and gentlemen, guys, this is the Ivano TV. We? Mumeona hiyo video ya Phoebe vile analia. Sasa hata akilia, it is too late for her asaidike. Juu for once alionyesha Mwarabu kwamba anawezana na kazi za kufanya nje, kazi za mijengo. Sasa atasaidika aje surely? Juu mimi nimeona hiyo video ya Phoebe akilia haki nikasikia kulia. But guys, unajua Phoebe anacheza. Phoebe ni mwanamke mdogo sana. Phoebe atafanya hiyo kazi saa hii na maybe in future mgongo itaanza kumsumbua. My friend, unacheza na kuinua bucket ya 20 liters. Unabeba changarawe. Na hata maybe akulangi vizuri juu. By the way, sijaiona Phoebe akinini. Sijaiona Phoebe akiwa anatupostia machakula zenye anakulanga. Maybe hata unaweza pata Phoebe anateswa. Unaweza pata anafanyanga hizi vitu juu maybe ako na depression, ako na stress. Ama ni nini? Alafu ukimwandikia message hapo chini, hata umpe advice inakaa aje, hata umwambie aje, Phoebe yeye huwa ana comment amen amen. Imagine juzi amedanganywa na ule kemboi wa US. Aprintishe nini? Waprintishe picha za Salman King, Prince wa Saudi Arabia. Waprintishe, waanze kusema ati Phoebe alipwe, Phoebe ametumiwa vibaya, na Phoebe ni yeye anajitakia kazi. Niliangalia hii video nikasema, guy, hawa wanafikiria Saudi Arabia ni kama ni Kenya. Saudi Arabia hata hakujawahi kuwa maandamano, hata hawajui maandamano ni nini. Na Phoebe, wacha nikuambie, watu watakuja kwa inbox yako, watakuambia maneno zingine. Mtu kama huyo jamaa wa nini tunamjua tu vizuri sana. Asijui ni nini anatakanga Saudi Arabia na hajawahi fanya kazi Saudi Arabia. Yeye mwenyewe ni kemboi wa huko US, hana kitu hata. Alafu wewe Phoebe anakuja anakudanganya, anakudanganya, anakubebea akili, anakuambia fanya hivi, fanya, na at the end of the day ni wewe utalia peke yako. Phoebe, umefanya hata Wakenya wengine huko Gulf wameonekana na boss wao wakiwa wavivu. Phoebe, umefanya Wakenya wengine wateswe kwa video zako zenye unaposti kwa mitandao. Juu kama utaenda kupost ukiwa umebeba machangarawa, ukisukumana na mawheelbarrow hapo, ukifanya nini, na najua hata ni wewe unapikanga. Ati ni wewe unatuonyesha vile tuta mix Clorox na Flash, ati ndio choo ikuwe safi. I think Phoebe, her medulla oblongata might not be working well. Phoebe, sijui ulidanganya umemaliza contract ama ndio unaanza contract. Juu my friend, you can't be like this na umeshamaliza contract ati umeongezewa contract ingine. Ati wewe mwenyewe ndio umejiongezea. I would like to meet your agent. Si hata kama ni kazi ya mujei ulikuwa unataka ungefanya hapa Kenya, kuliko kwenda Saudi Arabia kuanza kufanya wengine waonekane hawajui kazi, ni kama wanafanya ni kama wanalipangwa pesa ya bure, eh? Phoebe, unajua wewe unaweza fanya Mkenya mwenye anafanya kazi Saudi Arabia aambiwa afanye kazi za ndani na kazi za nje, kama zile za kuokota matakataka huko kwa barabara nilikuona ukiokota, kama zile za nini zile niliona ukibeba machangarawe na wheelbarrow, umetembea na miguu tupu, they don't even care about you. Manguo ni zile umevaa from where to Z, eh? Ai, Phoebe, hata kama umepewa iPhone, hata kama unalipwa 2000 manze. Na we mwenyewe ni mpumbavu, unakuja kutuambia hapa ati Wahindi wa Mbangali wanapewa kazi ya kujenga, alafu unaona wakiharibu pesa ya boss wako, eh? Ati wewe unasema afadhali ufanyie boss wako hiyo kazi bure. Nao ni wanaume na unaona wakishindwa na kazi za plumbing, eh? Wanashindwa na hizo za kazi za foreman za mjengo, ati wewe ndio utaenda kuchukua. Mimi Phoebe, sijawahi ona kadama mwingine anafanya kazi kama wewe. Hiyo kazi yenye unafanya, by the way, hata unafaa kuwa unalipwa 4000 riyals. I'm telling you the truth. Hiyo sio kazi ya wanawake, Phoebe. Na ndio maana unaonanga kuna kazi za wanaume na kuna kazi za wanawake.
Phoebe, I'm very sure ulipewa ile kitu inaitwa offer letter. Offer letter ni ile unapeangwa before uende Saudi. Unaambiwa unaenda kufanya kazi. Offer letter inakuanga tofauti sana na contract letter. Offer letter unapeangwa hata before visa ifike, before ticket ifike. Nayo contract letter ni ile unapeangwa. Wakora wengine wanaweza kukupea ukiwa umefika nini airport. Lakini kama agent wako ni mzuri, anakuitanga ile siku yenye ticket itatumwa ndio anakujanga anakupea ticket yako na anakupea hiyo contract letter. Unaendanga kusoma nini huko mbele. Lakini kama ni offer letter unapeangwa before. Yaani offer letter ni ile unasemanga we mwenyewe umeitikia kwenda kufanya hiyo kazi. Yaani inakuonyesha unaenda kufanya kazi ya nyumba, iko na watu watano, watoto watatu na baba na mama. Kama iko na wazee unaambiwa ni ya babu na shosho. Kama ni exit number unaambiwa ni exit number 19. Kama ni district unaambiwa ni Aljawidi district. Kama ni exit, hizo vitu zote unaambiwa. Unaambiwa ni Saudi Arabia wapi, ni Riyadh, ni Dammam, ni Al-Qasim, ni Jeddah, ni Al-Qasim, yani inakuwa specified. Unaambiwa utakuwa unaenda kufanya maybe kazi ya babysitting, kazi ya cooking, kazi ya cleaning. I'm very sure hiyo offer letter yako haikuwa na kazi ya plumbing, ati ya kutengeneza mastima, ya kufanya nini, ya kuosha magari, hakukuwa kumeandikwa hivyo. Yaani wewe Phoebe unaenda kufanya kazi za wanaume badala urudi Kenya hata ufanye kazi ya mjei. Hata ukirudi hapa Kenya utafute kazi ya mjei, I'm very sure huwezi choka vile unachoka Saudi Arabia. Eish, Phoebe. Imagine me, I'm just feeling, yani naona kama kuna something wrong with you. Phoebe, hata sijui kama unalalanga, unatosheka na usingizi. Phoebe, sijui kama unakulanga, unashiba. Like I just feel for you. Phoebe, ukimalizana na hizo kazi, hakikisha unakunywa maziwa juu ya kutoa hiyo nini, vumbi, ama kama kuna kasup, kunywa kasup. Ioshe kifua na hizo makemiko zako za takataka una mix. Kunywa maziwa kwa wingi, na najua hata pasi nguo unapiganga pasi nguo mingi. Phoebe, wewe ndio ulionyesha Mwarabu kuwa wewe ni tunaitangwa aje tule tu robot. Wewe ndio ulionyesha Mwarabu wako wewe ni robot. Juu hata ukitulilia for now, sijui kama unaweza saidika. Juu for once ulionyesha mwanaume Mwarabu vile wewe ni robot, vile wewe uchokangi, eh? Na udelete hiyo video ya Salman. Imagine itakuja kukuletea shida. Na kama umesave madamu wako ama baba wa hiyo nyumba, muunsave. Wasikuja wakaona vitu zako. Phoebe, we love you and we want you to come back home, at least ufanye maproject zako, usaidike na hizo pesa za Gulf. Wacha kusema ati unapewa loan. Unapewa loan ya nini? Na unalipwa kila mwezi. Phoebe, wacha kubebewa akili na mtu. Delete hiyo video. Ama guys, nimeongea vibaya.